Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya figo duniani, tunaangazia safari ya Francis Mambea mwenye umri wa miaka 49 aliyeugua ugonjwa wa figo kiasi cha kukata tamaa. Hata hivyo, nduguye alikubali kutoa figo ipachikwe kakake na sasa hali yake imerejea ya kawaida.
Ni kicheko na tabasamu kwa Francis Mambea na barafu wakiwa moyo, ila safari ya ugonjwa wa figo haijakuwa rahisi.
Ilikuwa ni mshtuko kwanza, tulishtuka sana kuambiwa kwamba na kidney failure. Kwa familia yetu hakuna mtu ashapata kitu kama hiyo. Nilikuwa siwezi kula, siwezi kulala.
Mwaka 2017 aligundua kuwa anaugua ugonjwa wa figo, afya yake ikadhoofika kiasi cha kukata tamaa. Kwa mkewe ilikuwa ni mtihani wa kumpa moyo mumewe, kando na watoto wakiuliza maswali kuwa baba anaugua nini.
Saa zingine wampata analia jikoni. Na msichana mbona analia? Nasema mimi namuona dadi huruma. Nikamwambia hata dadi hata si mgonjwa, na mimi hata sili. Lakini ingejua mimi mwoni mwangu nalia kimoyo moyo, lakini nilikuwa na sababu gani? I had to be strong for the kids.
Wakati huu wote alilazimika kutoka Voi hadi Mombasa mara mbili kwa wiki kusafishwa damu, kibarua na mawazo yaliyomfanya wakati mmoja kuamua kuandika urithi endapo mambo yangetumbukia nyongo.
Kuambia mama kwamba nikienda atake care watoto kwa sababu na watoto wadogo.
Nilitetemeka. Nikaona tu jamaa mume wangu ame lose hope.
Daktari alipoamuru kuwa ni lazima afanyiwe upasuaji na kupachikwa figo nyingine nchini India, taarifa hii ilimkataini, lakini hakujua kuwa nduguye mdogo Stephen Mambea ndiye angempa tabasamu ya maisha.
Tena kakaa na bibi yangu tukaongea, nikamuelezea hali venye ilivyo, nikamwambia lakini mimi niko tayari. Akawa na tashwishi kidogo akisema itakuwa ya roho ingine ilikuja kuniambia kwamba hapana, this is not right for you to do, but nikasema madamu nimekuja mpaka hapo nimefika na mimi nimejitolea yote namwachia Mungu mbele. Lakini kulikuwa nayo fikira sengine nafika nasema ndio naweza kwenda kule ndani ukatolewa na ukashindwa kuamka.
Gharama ya matibabu ikawa ndio changamoto kuu. Hawajutii kwa uamuzi na ujasiri waliochukua. Uhusiano kati yao wakisema umeimarika maradufu. Wamekuwa kama pacha wanaopenda kutembeleana, kufahamikiana na kukaa pamoja kila mara.
Mapenzi yalizidi sana. Kukubali tu kwamba mimi nitaenda na nimejitolea, liwalo na liwe, nitakufa nawe ndugu yangu.
Hata kiku, yani nakaa tu nikisikia tu lazima nimpigie simu tusalimiane, vipi unaendeleaje hivyo. Yani iko tu inakuja tu yenyewe natural, hata sijui ilitoka wapi.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.